Itakuwa inapiga dhidi ya vijana wa timu ya Mali. Ina maana kwamba katika uchanja wa Agadir itakuwa ni mechi inashuhudiwa kuweza kuona kwamba vijana wa timu ya taifa Harambee Stars wanafanya kweli. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya kuchangizana pamoja na masuala mengine ambayo yameweza kuibuliwa katika viwanja tofauti tofauti. Lakini studioni leo hii kamanda wako ni Lucky Heriano, nikiwa na wenzangu upande wangu wa kushoto anaitwa kama Oscar Wesonga, upande wa kulia anajulikana kama King Ken Ndiema, ambaye naona kwamba leo ana furaha kweli kweli. Ina maana kwamba weekend kana kwamba ikikaribia lazima aweze kutabasamu. Hata hivyo, zidi kusema nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi pale, tafuta ukurasa wetu wa Facebook pale TV Magharibi, kisha uachie ujumbe kwako pale. Mimi nitakuwa napiga mbizi nikiibuka nasoma habari zako na vile vile maoni yako wewe kama umeridhika na kikosi cha timu ya taifa ya Harambee Stars, na vile vile kama unakitakia ushindi basi wewe achie ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, alafu mimi nitakuwa nafanya kusoma ujumbe huo. Ken Ndiema na pamoja na Oscar Wesonga. Leo hii ni siku ambayo tumeisubiria sana, manake tangu tuweze mapumzikoni, inaona kwamba ligi kuu Uingereza ilienda mapumziko ili kupisha kombe ama mechi mbalimbali za kimataifa na vile vile AFCON. Kwa hivyo leo hii timu ya taifa Harambee Stars chini ya mkufunzi mpya nchini Firati inapiga dhidi ya Mali saa 4 usiku. Na tumeona kwamba kuna mabadiliko moja mbili tatu ambayo yameweza kufanyika pale katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Manake tumepata kwamba Joash Onyango ambaye Jacob Ghost Mulee mkufunzi wa zamani wa Harambee Stars aliweza kumtema kama kamwacha nje. Lakini leo hii ameweza kurejeshwa na Firati pamoja na Gonzalo Ismail ambao pia tutakuwa tunapata kauli yao baadaye baadaye, maana wamesema kwamba wamefurahia kuitwa katika kikosi na vile vile wako ngangari kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa vizuri na kuandikisha matokeo mazuri. Sijui wewe marekebisho ambayo yamefanyika katika timu ya taifa Harambee Stars, mtazamo wako unaona kwamba pia kuna matumaini ya kuweza kupata ushindi dhidi ya Mali, maana tuko katika nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili na alama 2. Ikiwa basi tupata alama 3 muhimu leo hii inatoka katika nafasi ya kwanza katika kundi hili, angalau kuongeza matumaini ya sisi kuweza kuvuka ama kuweza kufuzu kushiriki kombe hili mwaka ujao nchini Qatar.
Iko sawa manake iwapo Kenya tutaibuka na ushindi, iwe hata ushindi wa 1-0 ama 2-0 ama 3-0, itakuwa inatuweka kwenye nafasi sawa ya kwenda pale Qatar mwaka ujao. Lakini na tukitoka sare itakuwa inatuweka kwenye nafasi finyu, manake itategemea pia vile jinsi ya Mganda anavyocheza, unaona. Kenya kikosi kizima kipo imara, lakini maandalizi ya Harambee Stars mimi kama Oscar Wesonga kocha anajielewa, sijakubali. Maana hajakuwa sawa. Unajua tukienda kwenye kiputa alafu tunaomba Mungu miujiza ifanyike tushinde, miujiza ifanyike Mganda apigwe.
Lakini maombi muhimu.
Licha kuwa maombi muhimu, lakini pia Mungu anasaidia wanaojisaidia. Maana yake huwezi niambia tu umeanza safari leo, kesho kutwa mtondo ushapiga kalamu mwalimu wako mkuu, unaleta mwingine. Formation kuchukua, kujua bedroom, tunasema bedrooms. Kuzijua ni itamgharimu, lakini tunamwombea. Manake Harambee Stars kikosi ni kile kile. Mimi sio Onyango, labda Onyango peke yake na Gonzalez kidogo tu, lakini ukilinganisha depth of the squad ya Kenya na squad ya Mali, utaona kuwa Mali wana zaidi ya wachezaji watano ambao wanacheza vipute za huko ng'ambo. Basi itakuwa Mali wako na kikosi kizuri kuliko sisi.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mali have a upper hand of winning the game than the Kenyans.
Naam, naam.
Kendiema.
Unajua siku zote kwa soka historia inazungumza kwa sana. Na ukiangalia mara ya mwisho tukialikwa kule Mali tuliweza kutoka sare ya bao 1-1.
Sare.
Hiyo ni mwaka ambayo kila mtu ambaye yupo hapa alikuwa hajazaliwa. 1972.
Huko hatukuwepo bwana.
Sema huku kuwepo.
Tuliweza huku kuwepo.
Wewe nani? Wewe usema wewe huku kuwepo, sio kama sisi.
Sisi hapa tuko, ama wewe ulikuwepo wewe wakati?
Wewe nani amekwambia wewe si msemaji wangu?
Na lakini sasa wewe ulikuwepo lakini
Sawa.
Okay. Nikizungumzia kikosi cha Harambee Stars ambacho kimeweza kusafiri, tumekuwa tunakosa mabeki na tumepata beki mzuri zaidi, Joash Onyango, ambaye kiukweli amecheza vizuri, ameingia ligi ya Tanzania, ameweza kuchukua mataji, sio taji, mataji, kwa sababu ya ukakamavu wake ya kupanga mabeki.
Naam.
Na Harambee Stars wamekuwa wanakosa mabeki, sio viungo vya kati. Tumekuwa tunakosa mabeki ambao wana tajriba ya hali ya juu, na kuregesha kwake Joash Onyango itakuwa inatupiga jeki sisi kama Harambee Stars ama timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Kiukweli matarajio yangu, unajua pia Mali sio Mali yule wa kitambo, sio Mali. Unajua tunaweza sema kwamba wana wachezaji ambao wanachezea nje ya nje. Nje ya nje sio ati ni moja kwa moja tunakuja kushinda. Angalia mechi ya jana, tulikuwa tunajua kwamba tuliangalia Muitaliano na Mspanyola,
Muitalia na
Mspanyola,
tulikuwa tunajua kwamba Italy imekuwa timu nzuri kwa Euro walifanya vizuri, ni bingwa Euro.
Kwanza bingwa wa Euro.
Angalia alifanywa nini jana, mtu mmoja Ferran Torres anafanya mambo yake, yupo sawa, lakini ushatoa ndani.
lakini bado yuko sawa.
Uko sawa lakini unatoa ndani. Sasa hii Harambee Stars kuna uwezekano
Ya kutoa ndani.
Ibuka.
Michael Olunga ni mmoja kati ya washambulizi wazuri.
Ambao wanacheza wapi?
Angalia nje ya nje.
Ndio, mimi nimekwambia
Ng'ambo. Unajua umekuwa unazungumzia nje ya nje. Hatukutaja ni wapi.
Mali wana wachezaji kuna mmoja anacheza Brighton. Wana wachezaji watatu ambao wanacheza EPL, unaona?
Hiyo isikutishe.
Aha.
Na EPL ni ligi kubwa ambayo iko na ushabiki mwingi, ambapo mchezo
Tuna wachezaji
Exactly.
wake iko na mchezo mzuri.
pia
Angalia Kenya pia tunao wachezaji ambao wanapiga kule nje.
tunao wachezaji, kuna wachezaji wanachezea Sweden, kuna wachezaji wanachezea Greece, kuna wachezaji wanachezea
Tuko na
Ismail Gonzalez anachezea Real Gusia kutoka kule Brazil.
Tanzania. Wachezaji wengi.
Uhispania.
Hispania.
Hispania kunradhi. Haya, tumeongeza hivi majuzi Philip Mayaka kutoka pale Marekani. Pia ameweza kuitwa kwenye kikosi.
Lakini nani Lucky? Marekani na
Na nani?
Unajua Oscar Wesonga,
soka kidogo.
Huyu jamaa anakumbuka. Christian Pulisic.
Marekani
Marekani na soka. Ni Pulisic peke yake, mwingine tunayemjua shujaa.
unajaribu kusema kwamba Marekani
Wapo wengi ndio, lakini vilabu ambavyo wanacheza ni kidogo ni kwamba vinawiri ama haviwezi kuonyesha mchezo wa Kenya ule wa hali ya juu.
Marekani mimi
unajua Oscar Wesonga, si ati tukitaja ligi ya Uingereza ina maana ya kwamba ukichezea Uingereza wewe ni mkali.
Lakini
Kuna wachezaji eboebo wako ligi ya Uingereza. Zungumzia mchezaji ambaye alikuwa Arsenal, Sanogo, Yaya Sanogo. Hakuwa anatosha kucheza katika ligi ya EPL, basi kama wanachukua wachezaji wazuri. Ina maana ya kwamba Harambee Stars itategemea kama watakuwa wanajipanga vizuri, kuna uwezekano wa kutoka na ushindi.
Lakini Ken, kidogo tu lakini Ken, wewe tu kwa mtazamo wako, kwa mtazamaji. Unajua mimi nishatoa ubashiri wangu, nimesema kuwa kama Kenya tutajikomoa kabisa.
Usitumie kama ni mfano.
Mimi Harambee Stars inaenda kupigwa au isajili sare.
Kama ni mfano.
Mimi yani
Mbona tupigwe? Maana yake
Unajua Oscar
maandalizi yetu.
matayarisho tushafanya.
Wesonga.
Maandalizi yetu.
Wachezaji walikuja mapema, hata tunavyozungumza sasa hivi jana walifanya matayarisho ya mazoezi ya mwisho ili kupisha mechi hiyo.
Mimi nikisema maandalizi naongelea huyo engineer. Huyo engineer Ferrat. Unajua rafiki yake Ken alienda wakamchukua, wakamkaribisha mjini Ken akatona.
Wapi? Wapi?
Najua kwamba ni mara yake ya kwanza, mara yake ukiangalia historia yake kwamba hajapata ushindi wowote, ndio inakubalika.
Ni mbovu.
Lakini unajua kwamba pia kuja katika timu ya taifa ya Harambee Stars, hatuwezi sema kwamba amekuja na ile swala ambayo ametoka kule nayo Moldova. Maana yake pia ukiangalia kikosi, ndio mimi kwa mtazamo wangu nasema kwamba kikosi ambacho kimetajwa pale si kwamba yeye ametaja kikosi, maana yake hajui Kenya ni kutoka namna gani.
Alafu
Pia kidogo unajua kwamba aliweza kupata ushauri kutoka kwa wale maafisa wa utendaji, maafisa wa kiufundi. Kwa hivyo kikosi ambacho alitaja ni kikosi ambacho Mlea kwa ametaja pale awali. Lakini jambo ambalo alilofanya ni kuongeza wachezaji watatu, maana yake Ismail Gonzalez, Philip Mayaka na Joash Onyango.
Na Onyango.
Lakini wachezaji wengine hawa ni wale ambao wamekuwa pale. Na unapoangalia mechi ambazo tumepiga na Rwanda na vile vile tukapiga na Uganda. Kidogo ukiangalia vijana wamekuwa wajituma na kidogo ile inaitwa chemistry ama mwingiliano umekuwa kidogo mzuri.
Mwingine.
Maana hata tulipata kwamba kabla Ghost Mulee kuweza kujiuzulu alisema kwamba timu ya taifa amefanya kuitengeneza, na pale ambapo ameiacha yule ambaye atakuwa anatuka mikoba, si kwamba atakuwa na kazi ngumu ya kupanga kikosi hicho. Maana kikosi hiki kipo dhabiti, ni makosa, ni marekebisho machache ambayo yanafanyika tu pale ili kuhakikisha kwamba wanafanya ile what we call tunataka matokeo. Na Engin Firat pia amejua ameongeza Gonzalez katika safu ya ushambulizi, amemleta Philip Mayaka. Alafu ulinzi pia kiungo na kiungo. Alafu ulinzi Joash Onyango ambaye Wakenya wengi ama wasema kwamba wapenzi wa soka wengi wanasema kwamba mbona aliachwa nje katika enzi zake Ghost Mulee. Lakini akasema kwamba pia akajua kwamba mbona huyu anaachwa nje, akaamua kumleta pale. Kwa hivyo angalau pia naona kwamba anajaribu kuleta tumaini pia kwa Wakenya, na wanapocheza Kenya mimi naona kwamba leo hii Kenya atapata ushindi.
Wataibuka.
unajua pia ukizungumzia historia ya Engin Firat, ukizungumzia Moldova, hiyo ni nchi ambayo ina watu wachache sana. Huwezi ukachagua kikosi ambacho unaweza sema ni bora. Kenya ni nchi, taifa kubwa bana, ina watu wengi zaidi, wachezaji wengi zaidi.
Na sasa lakini
Moldova wakikuuliza iko wapi, upande gani kwa mapu, utatafuta sana.
jiografia sikufanya, lakini nitaitafuta sana.
Utatafuta sana, na ndio maana nakwambia utatafuta sana.
Lakini Ken, mbona tuende Moldova ambapo hata FIFA ranking sisi Kenya tuko sawa kualiko?
Unajua kwamba huyu
Najaribu kuweka sawa kwa huyu mkufunzi. Unajua alipata timu ambayo ni ebo ebo tu, timu ambayo ni sukuma tu nipate mshahara.
Na kwa mtu ametafuta kazi.
Oh.
Na mtu wewe umekuja kutafuta kazi hapa, umepewa kazi. Umeweza stakabadhi zako, umesema kwamba unahitaji kazi. Alafu iko mtu pale mtaani anataka kazi ndio, lakini hajaonyesha nia ya kutaka kazi. Na pia kuna kazi mbili. Unaweza pata kazi ya kuosha bata kuosha bata kwenye matope.
Na unaweza pata kazi nyingine ya kusoma tu gazeti.
Ya kusoma magazeti. Maana unajua kwamba kama ukipata kazi ya kuosha bata, hiyo si kazi. Maana utachoka kiuno. Sasa yote unainama. Bata sasa yote ukishamsafisha ameingia kwenye matope. Anaamuka tena kazi yako ni kuosha bata, mpanguze. Tena unapanguza kidogo, hiyo kazi itakuwa si kazi, ni kazi ambayo inakuchosha. Kwa hivyo naona kwamba Engin Firat licha kwamba hajaandika matokeo mazuri kule Moldova, Lakini amekuja pale hapa ni Kenya.
Naam.
Hii ni Moldova na hapa ni Kenya. Tutofautishe kwanza, tuanze pale. Kenya na Moldova tofauti kidogo.
Sana.
Alafu ukiangalia ligi ya kule na Kenya, Kenya tuko mahali. Ukiangalia katika ramani tuko mahali, tunatambulika.
Tunajulikana.
Kwa hivyo mimi naona kwamba licha kwamba wanasema kwamba matokeo yake si mazuri, lakini tusiangalie yale yaliyopita. Leo tuko tugange yajayo.
Tugange yajayo.
Leo tuko saa 4 usiku, tuko ndani ya Agadir. Tuhakikishe kwamba licha kwamba tuko ugenini, lakini najua kwamba tutafanya majambo.
Lakini kimimi mtazamaji anajua mimi siwezi mdanganya.
Kwa faida ya mwekezaji yake wa pesa.
Mimi patia Mali kichwa. Kwa nini kudanganya?
Haya, hii ni kauli yake Oscar Wesonga, anasema kwamba mwana Mali atakuwa anafanya kumkalifisha Kenya, lakini hayo maoni yake. Mimi nakwambia kwamba uzalendo siku zote pia ni muhimu. Kwa hivyo Kenya tunatakia kila laheri. Hebu tuweze kupata kauli yake Gonzalez pamoja na Owino Okumu, Joseph Okumu ambaye ni mchezaji ambaye pia waliweza kutoa hisia tofauti tofauti kuhusiana na mechi hiyo, kusema kwamba wamejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba wanaandikisha matokeo mazuri kule Agadir Stadium nchini Morocco.
Good. Always, it's an honor to come back to national team, and I'm happy. I'm so happy. Mali have a good team like us, so it's another match. We play and we see what happened. We have a strong team, we have quality, we have power, so why not?
It feels good. Huh? Again, it's playing for the national team, so it's something very important, especially if you're playing abroad. So feeling poor, and I'm happy and I'm humbled to be back in the national team. Yeah, because football, say anything can happen. So yeah, work on a good squad. We have a good squad too. So anything can happen. So I believe the national team, Kenya, has everything to qualify kwenda World Cup, just like any other team. And that's why we are here, and now we are number 2, and we are aiming to be number 1. So easy game mbili ndo zita determine, and I think Kenya tuta surprise watu wengi sana, because at the end of the day we have been underdogs for a long time. We have been in the African Cup, and now we are going for the World Cup.
Big circle, mkono, big circle. Small dash hapo. Dash. Five kabisa. 5. 4. 5. Hapo juu, swing up. Go in a point up. Improve, okay. Dash hapo juu. Up. Yeah. Up. Safi.
Maridadi kabisa, ndivyo mambo yalivyo katika uwanja wa Agadir kule stadium, ambapo tulikuwa tunatarajia kwamba Kenya kama walivyosema wachezaji Ismail Gonzalez pamoja na Joseph Okumu pamoja na Abdur Omar ambao wanasema kwamba wapo kidete kuhakikisha kwamba kufa kupona, wanahakikisha kwamba timu ya taifa Harambee Stars inapata ushindi na kuweza kucheka katika nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika kombe la ulimwengu mwaka ujao. Kwa hivyo katika kundi E tuko katika nafasi ya pili, lakini leo hii basi tupata ushindi tutakuwa tunaketi katika nafasi ya kwanza na kuwekea matumaini yetu hai ya kuweza kufuzu katika kundi hilo kama nambari 1 kuweza kuwakilisha taifa katika mpambano wa kombe la ulimwengu mwaka ujao. Hata hivyo katika kundi hilo bado kuna mechi ambayo itakuwa inapiga pale mida ya saa 1. Ina maana kwamba Uganda atakuwa anapiga dhidi ya Rwanda, ambao Rwanda ana alama 1, maana yake alipiga sare na mwana Mkenya na vile vile
Alipiga Mali alimuosha. Mali alimuosha moja.
Kwa hivyo sijui pia unaonaje mechi hiyo, Uganda anaweza pata ushindi, akipata ushindi unajua kwamba basi atakuwa na alama ngapi? Alama 4.
Atakuwa na alama 4. Na atakuwa na alama 5.
Alama 5.
Alikuwa 5. Maana yake tunatoshana na yeye na alama.
Ana alama 2 Uganda.
Atakuwa na alama 5. Na hii mechi ya saa 1 hii mapema, pia unajua ni determining factor.
Naam.
Unaona sasa kati ya Kenya, Uganda na Rwanda na Mali. Sasa Uganda wako na upper hand ya kupiga Rwanda. Yaani ukilinganisha Rwanda na Uganda, alafu pia maandalizi kidogo.
Kwa ufupi maombi yako ni gani? Ombi lako ni gani?
Ombi langu ni si ombi.
Maana yake unajua kwamba matarajio yako.
Matarajio yangu ni kuwa Uganda ataibuka na ushindi dhidi ya Rwanda.
Na ikiwa basi Uganda atapata ushindi atakuwa na alama ngapi? Alama 5.
Iwa alama 5, na iwapo pia Kenya tutapata ushindi leo tutakuwa na alama 5 na Mali atasalia na alama 4. Unaona?
Naam.
Sasa itakuwa tena ni Yaani vuta ni kuvuta kabisa. Na mimi natamani ikue hivyo. Ndio maana yake tuvutane mashati hapo mbeleni.
Ken Ndiema. Rwanda na Muganda leo hii wanapiga na ina maana kwamba kwa vyote vile ili Kenya iweze kuwa katika nafasi nzuri, ina maana kwamba lazima Mrwanda amkalifishe Muganda.
Mganda. Ampige Mganda.
Na jambo ambalo ni gumu, maana tunaangalia kikosi cha Muganda kipo dhabiti kukilinganisha na kile cha Rwanda. Maana licha kwamba tulipiga sare na mwana Rwanda ugenini, lakini mechi yao pia ukiangalia mechi yao wanavyocheza, pia wako kisawa sawa.
Mechi sio rahisi kwa sababu ukiangalia pia Mganda kwenda nyumbani yeye ndiye anamzuru Rwanda. Ukiangalia kiukweli kwenda kutoa alama 3 kule Rwanda itakuwa ni vigumu, kwa sababu hii pia sio Uganda ambao tulikuwa tunatambua kwamba ni Uganda ambayo ilikuwa inapiga kila mtu ambaye Afrika ya Mashariki. Ni Uganda pia ambaye anakwenda kutafuta alama. Angalia alama 2 kwa sasa. Ina maana ya kwamba pia na yeye hayuko thabiti. Yeye pia hayuko thabiti. Kiukweli ni kwenda kupambana. Na ukiangalia Rwanda ana alama 1. Anataka kujipea alama ifike 4.
Alama 4.
Na hapo nyumbani. Na kitu ambacho hivi kwa sasa anajaribu kupanga ni kutengeneza FIFA rangi, kwa sababu ukiangalia wao si ati wanakwenda kwenda popote. Sioni kama watakwenda popote, lakini kutengeneza FIFA rangi. Kama watakuwa wanafanya leo vibaya, watakuwa wanabaki na alama 1. Na Mganda akikaa vibaya basi atabaki na yote 3.
Ndio kauli yake Ken Ndiema, msikilizaji mtazamaji wangu, kama wanavyosema wahenga kwamba heri kenda kuliko kende kuliko tisa rudi, alafu tuone kama mambo itakwenda kwenda namna gani. Hata hivyo, maombi yangu na maombi ya wapenzi wa Kenya ni kwamba Mrwanda akaweze kukalifishwa na vile Kenya akaweze kupata ushindi ili akaweze kuweka nafasi yake nzuri katika kushiriki kipute hichi mwaka ujao, manake tarehe 9 atakuwa anazidi kumwalika Mwanamali jijini Nairobi. Kwa hivyo tutarajia kwamba mechi ya leo pia itakuwa inaamua ikiwa basi atapata ushindi hapa nyumbani kupiga sare, tutakuwa katika nafasi nzuri, au sio? Hata hivyo tunasonga mbele kuweza kuangalia timu ya kule ugaibuni, maana tunapata kwamba jana vijana wa timu ya Italiano pamoja na Mhispaniola, mechi ya kufana, mechi ya kukata na shoka ambayo wengi wataja kwamba bingwa wa kombe la Euro, namzungumzia Italiano, ataweza kumbamiza vijana wa timu ya Hispaniola. Lakini mambo kangaje huenda yakaja, waliweza kubadilisha taswira vijana wa timu ya Espanyol na kupiga magoli 2-1, licha kwamba Leonardo Bonucci aliweza kupokezwa kadi ya njano dakika 55 ya mchezo. Kadi nyekundu vile vile. Kwa hivyo sijui mechi hiyo bwana Wesonga, watu wengi wataja kwamba huyu ni Mitaliano, bingwa mtetezi wa kombe la Euro msimu huu, manake licha kwamba mambo ya COVID ilianza kuharibu ratiba. Lakini vijana akaweza kuduwazwa na mwana Espanyola. Sijui unasemaje kuhusiana na mechi hiyo?
Muitaliano alikuwa na nafasi bora, manake ukilinganisha hii ndio mechi yake ya kwanza kupoteza chini ya mechi zaidi ya 30 alizopiga hapo awali. Na kikosi cha Muitaliano, hata tulikuwa tumesemezana hapa awali tukasema kuwa kikosi cha Muitaliano ni kikosi ambacho kiko na wazee wa kazi na vijana kidogo, ukimlinganisha na vijana chipukizi wa Hispania akina Pedri, akina Torres, unaona.
Naam.
Ndio maana sasa kasi kidogo
Maana unaposema kikosi chake Mitaliano ni kikosi ambacho kina wachezaji wazee wenye tajriba, wenye uzoefu mwingi.
kikosi tajriba, uzoefu,
Lakini hawa upande wa timu ya Espanyol ni wale vijana wa Ibukavu, mababa mdogo.
ni upcoming, nasema hivi ni upcoming, lakini mpira ulipodunda Torres pia aliwashangaza wengi. Maanake Torres pale Man City apati nafasi kama dakika 60 ama dakika 90, lakini pale alitumia nafasi yake vizuri.
Naam. Naam. Pale kidogo City anaonyeshwa tu.
Anaonyesha tu kuwa uko na silaha na uitumii vizuri. Ilikuwa ngoma mzuri, lakini kwa Italiano walikubali. Maanake kikosi kizima cha Italiano kiongozwa na Mancini, maandalizi alikuwa ameshafanya, lakini ilikataa. Tunasemaga waliamkia mkono mbaya. Naam.
Maana Ndiema, unapata kwamba mchezaji kwanza, kabla uweze kuzungumzia mambo na Espanyol na Italiano, mchezaji Pau Torres na mchezaji wa Bukavu na Ferran Torres ambaye unaona kwamba pale City ananyimwa nafasi, lakini sasa hivi amepewa nafasi kule katika timu ya taifa na amefanya kweli, amedhihirisha kwamba ana uwezo licha kwamba ananyima nafasi mara kwa mara pale Etihad. Kwa hivyo unaona kwamba kidogo ni wakati mwafaka Pep Guardiola kumtumikia ama amuache atafute timu ambayo itampa muda mara mingi. Mara kwamba chipukizi kama hawa wanahitaji muda, ukipatia muda ndipo wanazidi kufanya vizuri.
Unajua Manchester City, nazungumzia Jose Pep Guardiola, ukiingia pale alafu ukatae kuingia mfumo ambao anataka, itabidi unachemsha kwa sana. Utachemsha kwa sana hadi wakati ambapo utajaribu kuingia mfumo ambao anataka ucheze. Kwa sababu angalia Riyad Mahrez. Riyad Mahrez kuna wakati ameingia pale, tulikuwa na Leroy Sane. Riyad Mahrez alikaa kiti mpaka Washikadau wa soka wakaanza kujiuliza mbona alitoka Leicester akaelekea Manchester City.
Naam.
Ina maana ya kwamba Riyad Mahrez alikuwa hajaingia mfumo wa Pep Guardiola. Angalia kuna mchezaji anaitwa Rodri. Rodri vile vile aliingia Manchester City, akakataa kuingia mfumo wa Pep Guardiola.
Rodri. Naam. Alikaa kiti sana.
Akakaa kiti sana hadi akaanza kupiga mahesabu ya kuondoka katika uga wa Manchester City. Lakini mwishowe akakuja akaingia huo mfumo wa Pep Guardiola.
Lakini unajua kwamba panga pangua.
Sasa angalia ni panga panguo.
Lakini kwa upande wangu nilikuwa kwamba maana yake unaona na mchezaji Ferran Torres jana ametumika kama mshambulizi, right?
Naam.
Na amefanya vizuri. Na tunaangalia City hawana mshambulizi.
Wamoja.
Mbona usimtumie moja kwa moja sema kwamba now that this is an upcoming star na mchezaji chipukizi lakini anajituma sana katika safu ya ushambulizi.
Unajua kwa soka huwezi tumia chipukizi kila mara kwa mara. Uweke kila mechi kila mechi, angalia.
Aenda pale United man, mmekuwa mmetumia Marcus Rashford sasa yeye.
Marcus Rashford alikuja na akang'ara, alafu Marcus Rashford ndiposa akaweza kupata nafasi. Wachezaji wengi waliweza kuondoka Manchester United.
Pia haya wachezaji wengi waliweza kuondoka.
Angalia, alafu
Pia City mchezaji ameondoka. Kuna Aguero ameondoka, hawana mshambulizi.
Kun Aguero ameondoka, lakini walikuwa shaleta Gabriel Jesus ambaye
Yesu amekuwepo pale.
Lakini alikuwepo.
walikuwa unajua Pep Guardiola ni mjanja, anajipanga mapema. Hata kuna mchezaji utaona anatembea. Umemwona Jack Grealish ameingia pale, kuna mchezaji atakuwa anatembea.
Nani huyo?
Kama si Raheem Sterling, kuna mchezaji hapa atakuwa anatembea.
Sasa Sterling naye ako zake anachomoka. Sterling naye anachomoka ako zake.
Kama sio Sterling, Riyad Mahrez, kuna mmoja wao atakuwa anachomoka katika hiyo klabu ya Manchester City.
Lakini mimi natumai Mahrez angeondoka. Manake jinsi vile Pep anavyotumia Mahrez hainipendezi mimi. Bana, Mahrez ni talanta. Huyo kijana anaweza kupiga shughuli. Angalia ile mechi ya PSG, UEFA msimu jana.
Kombe la klabu bingwa bara Ulaya.
Huyo kijana alipiga shughuli. Utampata tu anamchomesha mahindi bwana.
Angalia pia Harry Kane alikuwa anafukuziwa sana ndani ya Manchester City. Angeingia huyu Gabriel Jesus alikuwa na njia pana ya kutembea.
Kwa hivyo mimi
Ferran Torres atulie. Yeye bado ni Ibuka Kinda.
unajua ukitulia sasa utaonekana namna gani ndugu yangu?
Bado atulie.
Ukitulia lazima utoe miiba ndiposa uone kwamba hey, huyu ni mtu mwenye matunda, uanze kulinga miiba, watu waanze kuangalia kidogo Ferran Torres anafanya kweli, aanze kulinga kwa hivyo
Ama unasema
Angalia Manchester United. Angalia huyu kijana Mason Greenwood. Ni mkali, lakini si ati anacheza kila mechi.
si mkali. Si mkali, usema ni mkali.
Greenwood labda kwako tu, lakini Greenwood si mkali.
Mason Greenwood ni mbaya, ni mkali.
Kwako, lakini si kwetu.
Unajua ukitaka kujua ni mkali. Calculator inazungumza, ukikimbia pale uwanjani ukipiga matachi nini nini, kuna kitu inanakili. Google.
Kwa hiyo nasema kwamba Phil Foden kidogo kutumika kama mshambulizi katika timu ya Etihad kidogo bado kiatu ya timu haiwezi valia.
Bado labda akuje kama mshambulizi wa pembeni. Phil Foden mshambulizi wa pembeni sawa, lakini mshambulizi wa moja kwa moja bado.
Si tunaongelea nani, Torres ama?
Ferran Torres atulie. Mechi atapewa, nafasi atapata, atacheza hadi akatae mechi. Sio mechi moja.
Ndivyo mambo yalivyo mzaji wangu katika kipindi chako cha TalkSport, kipindi ambacho kujia moja moja kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Alhamis, ambapo tunaweza kuangazia masuala tofauti tofauti ya michezo kutoka na viwanja tofauti tofauti. Hata hivyo, kabla ya kuweza kuhitimisha tu, leo hii kuna mechi ambazo zinapigwa vile vile kule National au inaitwa National League. Inaona kwamba Mfaransa anapiga dhidi ya Mbelgiji, Romelu Lukaku anaonana ana kwa ana na Paul Labile Pogba na Antonio Griezmann. Sijui leo hii mnasemaje jamaa wa Lukaku, manake vile ninavyomkashifu Lukaku nasema kwamba mimi namchukia Lukaku.
Wewe unampiga viatu sana bwana.
Na hivi majuzi Lukaku ametumia friend request kwa Facebook. Nikamwambia kwamba mimi I don't associate myself with failures. Nilikataa, hiyo nilikataa.
Lakini ungekubali. Lucky, umetuangusha. Chukua hiyo fursa.
Mimi nataka mtu
Tutakuwa tunamuuliza maoni yake, pia yeye aseme unaweza jiweka kwa baadhi ya washambulizi hodari.
ana maoni. Nilikataa pia. Maana unajua kwamba Lukaku si mchezaji. Lukaku vitu ambavyo amefanya pale mechi ya klabu bingwa bara Ulaya dhidi ya Juventus. Dani Cazorla anakuambia kwamba baba watoto kutoka Msambaa.
Baba aka Johnson Mount.
Alisema kwamba vitu kama hivyo Lukaku si mchezaji. Hata hivyo mechi babu kubwa inapigwa leo saa 4 usiku.
Naam.
Kwa hivyo Ufaransa na Mbelgiji inakuwaje?
Mfaransa akiingia kama aingie tu aseme kwamba mimi ni mbabe, anapigwa. Aingie pale na acheze mechi, asiingie kama mbabe. Unajua
Lakini kama wewe ni babe, wewe ni babe. Unataka kujidanganya wewe ni babe na wewe si babe.
angalia jana Muitaliano aliingia yeye ni mbabe, akaweza kupigwa hivi moja kwa moja.
Na ile kasumba.
Kama pia Mfaransa atakuwa anaingia kwamba mimi ni mbabe, ninaye Paul Pogba, ninaye N'Golo Kante, ninaye wachezaji kina Griezmann, atakuwa anaokotwa ndani.
Kwa hivyo nasema kwamba leo hii Mbelgiji pia huenda akafanya majambo.
Mbelgiji pia ni mzuri.
Lukaku ndugu yangu.
Angalia mfumo wa Mbelgiji. Angalia, unajua Lucky Eriano.
Mbelgiji kiujumla lake bana.
Mbelgiji Lukaku ni wapi?
Hapana.
Lukaku ni wapi?
Mbelgiji ni timu gani?
Lukaku ni wapi?
Zungumzia, angalia historia.
Mshambuliaji ambaye anategemewa mshambuliaji ambaye anategemewa na Ubelgiji ni nani?
Angalia historia ya Romelu Lukaku.
Jibu swali mwanzo.
Ni Romelu Lukaku kwa sababu ya kazi yake nzuri katika timu.
Alafu kazi gani anafanya? Kazi ambayo ameshindwa kufanya pale Stamford Bridge. Kazi ambayo ameshindwa kufanya dhidi ya Juventus.
Antonio Conte alikwambia kwamba mfumo wa Chelsea
Tuchel anamharibu.
Aya, sawa, mfumo wa Chelsea amekataa kutumia.
wameshindwa kutumia.
Hii timu ya taifa amekuwa pale. Hii mfumo wa timu ya taifa ni nadra sana, makosa ambayo mabadiliko ni machache ambayo anafanya pale.
Angalia magoli ambayo ameweza kupiga katika kwa timu ya taifa.
Vitu vya kubahatisha bwana.
World Cup. Alikuwa anafuatana na Ronaldo kwa magoli. Akiwa pale Inter Milan amekuwa anafanya Ronaldo hivi kwa magoli. Ameingia EPL kidogo, mfumo wa Chelsea pia inakaa tofauti tofauti.
Kwa hivyo unasema kwamba Romelu Lukaku leo hii anaweza kutawanyisha vijana wa timu ya Ufaransa.
Mbaya sana.
Unasema kwa upande wako?
Upande wangu Mfaransa ataibuka na ushindi. Kama mtazamaji ataekeza upande wa Ufaransa. Kwa sababu gani? Sisemi tu Ufaransa, kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa Mfaransa kikosi chake kipo imara na ni kikosi ambacho safu ya ulinzi, kiungo na ushambulizi mahali popote wapo sawa. Mbelgiji si mbaya, lakini bado ile mwingiliano ya Mbelgiji kukuja kumpiku Mfaransa itamchukua muda kidogo. Unajua kwa sababu gani Ken? Karim Benzema alikaa nje ya kikosi cha Ufaransa miaka mingi. Na saizi amerejea pale. Hajarejea pale Ufaransa si ati kupiga tu mabao peke yake, kumshika Kylian Mbappe mkono. Ndio maana yake kila kuchao Mbappe analia anataka kwenda Bernabeu, unaona? Sasa Benzema ako pale
Umesema bar
Santiago Bernabeu.
Real Madrid.
Real Madrid. Unaona? Ndio maana yake Mbappe na Benzema wanapendana sana. Unaona? Kisha Antoine Griezmann. Licha kuwa Griezmann ni wale ambao hawatasaidia sana Ufaransa kwa sasa. Lakini kuna upcoming mushrooming talent zipo. Eduardo Camavinga, Guendouzi wako pale wanakuja kuja pole pole. Alafu pia angalia nahodha wao Hugo Lloris. Kila wakati dakika 90 yupo imara halali. Unaona? Hicho ndio kitakuwa chanzo kuu cha Mfaransa kumbiku kumcharaza nani? Mbelgiji.
Kwani ilikuwa lazima amtaje Matteo Guendouzi?
Lakini kama huyo si mchezaji ambaye alifukuzwa na Arsenal. Huyo si mchezaji.
Huyu mchezaji.
Si mchezaji huyo ndiye future replacement of Paul Labile Pogba. Kama hujui.
Nani huyo?
Umezungumzia
Guendouzi.
Asante.
huyo ni kiungo mkabaji, Pogba ni kiungo mshambulizi.
Yaani lazima tu pale popote utafute Arsenal paka itaje mahali ikuje.
Sasa Guendouzi anachezea Arsenal.
Unajua
Sasa alikuwa pale.
Naam.
Matteo Guendouzi amekuwa pale.
Sisi ndio tuna muda. Mtazamaji mzima.
ameweza kuzungumzia mfumo ambao amecheza
Naam.
Ufaransa. Kama atakuwa anacheza jinsi alivyokuwa akicheza Euro, ati Paul Pogba achukue mpira arushe huko hivyo pembeni kwa Kylian Mbappe, kiukweli anapigwa. Kama atakuwa anacheza huo mfumo, Paul Pogba achukua mpira, tupa kwa Kylian Mbappe, Kylian Mbappe akimbie, atoboe.
Naam.
Na hata usishangae usipigwe na butwa, manake Paul Pogba hata anaweza kula kitu.
Anakula kiti. Maana kuna N'Golo Kante wako pale.
Lakini N'Golo Kante jenerali.
N'Golo Kante yupo na majeraha, yupo na virusi vya COVID-19.
COVID.
Yaani ushamuombea tayari.
Ana COVID-19.
Safi kabisa mtazamaji wangu, karibu tena tuweze kuhitimisha kipindi hichi. Kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha mpango huu, tunasema kwamba shukrani kuntu. Naona leo mpiga picha wetu ni mwanadada anajulikana kama Marlene, ambaye amehakikisha kwamba picha inakujia pale nyumbani kwako kwenye televisheni kwako maridadi. Kwa hivyo tunasema kwamba kazi kundu dada Marlene, pamoja na mwelekezi wangu mkuu anajulikana kama Odhis Odimbe mwanasenali, alafu mzalishaji wa kipindi hichi akiwa MC Rico ambaye amekuwa katika upande wa pili kuhakikisha kwamba unapata mambo haya ama mpango huu kinjia ya kistaarabu. Hata hivyo tukushukuru wewe pia mtazamaji kwa kuweza kuzidi kufuatilia, na kwa niaba ya kijopo zima la TalkSport tunatakia timu ya taifa Harambee Stars ushindi katika mechi ya leo usiku dhidi ya Mwana Mali. Kwa hivyo zidi kuungana nasi, tukutane tena siku ya Jumatatu, Mola akiridhia.